Haya, tuangalie huko Uingereza ambapo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 90 amekuwa mtu wa kwanza kupewa chanjo ya COVID-19 kama sehemu ya programu kubwa iliyoanza Uingereza. Margaret Keenan anayetimiza umri wa miaka 91 wiki ijayo amesema hiyo ilikuwa ni zawadi nzuri ya mapema ya siku yake ya kuzaliwa.
Word, as I just said before, at the moment I don't know how I feel.
Kwa maneno yangu, kama nilivyosema hapo awali, wakati huu, sijui najisikia vipi. Inanishangaza na inanifurahisha kwa kweli. Ndiyo, kwa hiyo hii ni kwa manufaa bora. Nimefurahi kwamba nimefanya hivyo.
Kampuni ya Pfizer na BioNTech ambayo inatolewa wiki ijayo. Zaidi ya watu milioni 4 wanatarajiwa kupata chanjo hiyo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Waziri Mkuu Boris Johnson Jumanne alisifu kutolewa dozi ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 na kusema kuwa ni ya kushangaza. Uingereza ina zaidi ya kesi milioni 1.7. Dozi 800,000 ni sehemu inayohitajika. Serikali inalenga watu zaidi ya milioni 25 au asilimia 40 ya watu wote. Na ni hayo tu katika sehemu ya kwanza, tutarejea baada ya muda mfupi.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.